Jamani, hata kama nitaonekana sina akili, nitaonekana ni punguani, lakini potelea pote jamani. Hili jambo linaniuma, naumia mwenzenu, naumia jamani. Tarehe 6 mwezi wa 10 jamani, kwa nini tumefika hapa jamani? Kwa nini tunauana? Kwa nini jamani? Kama unaumia
Mimi Humphrey Hesron Polepole nimeamua kusema ya kwamba dhulma, ufisadi, wizi, ujangili, ujambazi, magenge ya kimafia kabisa kama CCM mtandao hayana nafasi kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mzalendo yoyote atasimama katika hilo. Unajua, Bwana Yesu siku moja watu walisema wanyamazishe hao, wanyamazishe hao. Kwa hiyo kunyamazishwa, ndugu zangu, hakujaanza leo. Wanaopiga kelele ya kudai haki kuwanyamazisha kulianza miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Niwatie moyo, bado kidogo, tusimame imara. Bwana Yesu anasema kwa waumini wa dini ya Kikristo, anasema mkiwanyamazisha hawa, mawe yatapiga kelele. Tafsiri yangu katika maisha ya leo, wanaonyamazishwa ni watu wenye maslahi binafsi, ni watenda haki lakini wamefungwa na maslahi binafsi, wamenyamazishwa, hawawezi kukemea rushwa, hawawezi kukemea ufisadi, wamenyamazishwa na maslahi binafsi. Katika maisha ya leo, kama waliotakiwa kukemea rushwa, ufisadi na magenge ya kihuni kwenye nchi yetu wamenyamaza, wamenyamazishwa kwa maslahi binafsi, basi mawe, mawe, vijana imara wa nchi yetu kokote kule waliko watapiga kelele. Tutakwenda tu, tutakwenda tu. Halitakii mema taifa letu. Saa hizi nazo habari zinazofanyika saa hizi, kuna watu wakiwemo wazee wanatengeneza orodha saa hizi ya nani na nani watashiriki kwenye maridhiano baada ya hichi kinachoitwa uchaguzi mkuu, mimi naita kiini macho, watakaoshiriki kwenye maridhiano kutupatanisha. Yani hawa wamekaa kimya saa hizi, wakati ndo tunabagazwa, tunabanangwa, tunatindinganywa na rasilimali zetu zinahondomolewa. Saa hizi wamekaa kimya kwa sababu wanajua wanaulaji muda si mrefu wa kuja kutufanyia maridhiano. Mimi naanza kuwakataa leo. Mmepoteza uhalali, mmepoteza heshima yenu mbele ya umma wa Tanzania. Ndugu zangu, ninaandaa nondo za kutosha. Nitakuja tena siku mbili tatu. Nataka niwape muda tafakari haya yanayoendelea na niwatie moyo. Kupiga kelele dhidi ya wezi ni ibada. Asanteni na Mungu wa mbinguni awabariki sana.
jamani, hata kama nitaonekana sina akili, nitaonekana ni punguani, lakini potelea pote jamani. Hili jambo linaniuma, naumia mwenzenu, naumia jamani. Tarehe 6 mwezi wa 10 jamani, kwa nini tumefika hapa jamani? Kwa nini tunauana? Kwa nini jamani? Kama unaumia kama ninavyoumia mimi jamani, nisaidieni. Nashindwa mwenzenu, nashindwa kuvumilia, nashindwa. Sina uwezo wa kusema, sina uwezo wa kufanya chochote, lakini Mungu uliyepo mbinguni, naomba likomboe taifa letu Jehova.
Hivi binadamu itakufaidia nini hata ukipewa ulimwengu mzima? Inakusaidia nini mwanadamu ambaye siku zako za kufa zinahesabika, siku zako za kuishi jamani? Kwa nini utoe uhai wa mtu? Kwa